Leo April 7, 2019 inatimia miaka 47 ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliyezaliwa mwaka 1905 na kufariki tarehe 7 April mwaka 1972 kwa kupigwa risasi. Abeid Karume aliongoza Zanzibar kuanzia mwaka 1964 baada ya mapinduzi ya Zanzibar, na Sheikh Abeid Amani Karume aliuawa kwa kupigwa risasi kama nilivyokueleza hapo mwanzo katika jengo la makao makuu ya chama cha Afro Shirazi, yani ASP, visiwani mjini Zanzibar mnamo tarehe hiyo 7 Aprili mwaka 1972. Mara tu baada ya mauaji hayo kufanyika, hali ya hatari ilitangazwa nchini Zanzibar na ikufuatana na msako mkali uliohusika watu kadhaa kutoka katika vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na raia, huku taarifa zikimtaja Abdurrahman Mohamed Babu kuwa alihusika katika kifo hicho, akiwa anatajwa kuwa ndiye mhusika mkuu. Hadi leo hakuna ukweli thabiti juu ya kifo cha hayati Abeid Karume, maana wengine wanahusisha kifo chake na chuki za siasa pamoja na mambo mengineyo. Japokuwa mjane wa Karume Bi Fatma Karume anasema hakuwa anafahamu kifo cha mzee Karume mpaka alipokuja kuambiwa na mdogo wake kuwa ameona gari ya mzee imetoka bila ya kuwa na mtu, ndipo alipojaribu kumpigia kamishna wa polisi enzi hizo mzee Kisasi, lakini hakufanikiwa kumpata kwa kuwa naye alikuwa ameshaenda hospitalini alipokuwa amehifadhiwa baada ya kupigwa naye risasi kama alivyoweza kupigwa hayati Abeid Amani Karume. Na katika siku hii ama siku hii ya kumbukumbu ya kifo cha muasisi huyo wa kisiasa, lakini pia na muasisi wa uhuru wa Tanzania, kwa sababu kama unavyofahamu ni kwamba Tanzania na Zanzibar ziliweza kuungana na ziliungana baada ya mapinduzi ya utawala wa Sultan ambao ulikuwa umechukua muda mrefu katika visiwa hivyo vya Pemba na Unguja na kupelekea maeneo hayo kuwa yametawaliwa kama ilivyokuwa kwa Tanzania kutawaliwa na watu mbalimbali. Tuliweza kutawaliwa na Waingereza, lakini pia Wajerumani nao walitawala na tukaweza kupigana kupata uhuru wetu, lakini kwa Tanzania tuliupata kwa amani, ikiwa pia na Zanzibar na yenyewe ilikuwa ni kupata kwa amani, japo yalikuwa ni mapinduzi. Ndio maana hata bendera yetu ya Tanzania haina alama yoyote nyekundu ya kuonyesha ama kuashiria damu, kwa sababu tulipata uhuru wetu kwa amani. Na hivyo basi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameweza kumtembelea mjane huyo na aliweza kuongea naye mawili matatu ama kuteta naye mawili matatu kuhusiana na kifo cha Sheikh Amani Abeid Karume, jinsi ilivyoweza kutokea na hali halisi. Aliweza kueleza Bi Fatma kwamba akaja mdogo wangu maskini marehemu kwa sasa ameshafariki, akaniambia, dada, nimetoka huko nje kubaya, kuna risasi zinalia, lakini nimekuta gari ya mzee inakwenda huko, mzee hayupo kwenye gari. Mimi nikajikaza nikamwambia hapana, mzee hawezi kutumia gari hiyo kwa sasa, pengine wametumia gari nyingine kuwaondosha. Nikampigia simu Kisasi ambaye alikuwa kamishna wa polisi kipindi hicho, lakini akapokea mke wake na kuniambia mzee hayupo, ameenda kwenye tukio hili lililotokea. Nikamuuliza wapi, akaniambia hospitali. Nikaingiwa na mashaka, nikaanza kukumbuka alioniambia mdogo wangu. Hayo aliweza kuyasema mke wa hayati Amani Abeid Karume ambaye ni marehemu hivi sasa, aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar. Aidha, Bi Fatma ameendelea kusema kwamba alipofika katika hospitali ya Muungano alizuiliwa kuingia ndani na wanajeshi waliokuwa wametanda eneo hilo. Kwa bahati nzuri, mwanaye Haji Mrisho naye alikuwa ni miongoni mwa wale wanajeshi na akapata wepesi wa kuingia na kumuona Karume akiwa amelazwa chini, ameshafunikwa shuka jeupe. Pamoja na hayo, amesema siku ya maziko aliweza kuonana na Mwalimu Nyerere wakakumbatiana, lakini hakuweza kujua kilichoendelea hapo kwa kuwa alipoteza fahamu kutokana na majonzi aliyokuwa nayo kuhusiana na kifo cha mume wake Sheikh Amani Abeid Karume. Kwa vyovyote vile, Jina la Abeid Amani Karume haliwezi kusahaulika katika historia ya ukombozi visiwani humo, lakini pia na kwa Tanzania nzima, kutokana na misingi aliyotujengea Watanzania, ambapo walishirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo hivi sasa nao wote ni marehemu, wameshatangulia mbele ya haki, kwa sababu pia hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki mwaka 1999, na wote waliweza kupeana ushirikiano kuweza kuijenga amani, kuirudisha amani ya Mtanzania, amani ya Watanganyika pamoja na Wazanzibar, amani ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu kutokana na kupelekwa utumwani kwa muda mrefu, lakini pia na mambo yote ambayo yalikuwa yanatufanya tuweze kutawaliwa katika sekta tofauti, wakaweza kuirudisha amani hiyo na kujenga pia umoja ambao hautakaa uvunjike na hakuna kuweza kuvunja kwa kuwaenzi waasisi wetu hao kutokana na yote ambao waliweza kuyatenda. Basi ni vyema sana kutoa shukrani za kutosha, lakini pia na kuwaombea dua hao wote ambao waliweza kushirikiana kuijenga amani pamoja na umoja ambao hivi sasa tunaiita Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii yote ni kwa nguvu yao ya pamoja, Sheikh Amani Abeid Karume pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mungu azilaze roho za marehemu mara pema. Tutazidi kuwaombea, lakini pia wewe mwenyewe pia unaweza kudondosha tu komenti yako hapo chini kuhusiana na mchango ama wewe kitu gani unachokifikiria hasa kutokana na ili walilolijenga waasisi wetu hawa. Lakini pia usisahau kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha kubofya alama kengele ili uweze kupata notification kila napoweza kuingia habari mpya. Langu jina ni Dbash, nimekufikishia makala hii fupi na kukueleza jinsi gani ilivyoweza kutokea katika kifo cha hayati Karume na yote yaliweza kutokea na hali ilivyoweza kuwa kwa mujibu wa mke wake alivyoweza kueleza wakati ule akiongea na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Next time nitarudi tena kukupa kitu chochote kile ambacho nitakipata popote ili uweze kuendelea kupata burudani, lakini pia na kuhamasika kwa vingine vingine. Asante, naendelea kuitazama Dbash TV.